Karibuni sana katika channel ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, ambayo ni channel inayotoa makala mbalimbali na simulizi mbalimbali ambazo zinatokea. Leo nawakaribisha katika simulizi inayoitwa Nchi ya Uru na Tafrani Isiyojulikana. Nchi ya Uru na Tafrani Isiyojulikana. Zamani zile za watu wa kale paliondokea nchi moja iliitwa nchi ya Uru. Nchi hiyo ilikuwa na uongozi, ilikuwa na vijiji, ilikuwa na mikoa, ilikuwa na wilaya, ilikuwa na uongozi wa ngazi ya nchi, yaani mfalme katika nchi husika. Wananchi wa nchi ya Uru walikuwa ni watu wa demokrasia, walikuwa wanatumia demokrasia ya moja kwa moja katika kuamua mambo, yawe mambo ya kisheria katika vijiji vyao, yawe mambo ya matatizo mbalimbali. Kwa mfano, kama kuna tatizo limetokea au kuna changamoto yoyote ambayo itawalazimu watu wa kijiji kukaa, basi walikuwa wanakaa pamoja na wanajadili pamoja. Kama kijiji kina watu 10,000, basi walikusanyika pamoja, wakakaa wakajadili na wakaamua pamoja, na walihakikisha kwamba kila mtu angalau anapata kuridhika na yale maamuzi ambayo walikuwa wameyatoa. Nchi hii ya Uru ilikuwa na upendo mkubwa sana, kwa sababu nchi hii ilikuwa kama mwananchi anapata tatizo, wenzake walikuwa wanakuja na kumchangia bila kujali kwamba anatoka katika kijiji gani. Ina maana kama ni kijiji jirani, mmepata taarifa kwamba mwenzenu kutoka katika kijiji kingine jirani yenu amepata shida, walikuwa wanakwenda na kumsaidia kwa hali na mali, ushauri, mawazo na hata kifedha ikiwezekana. Katika nchi hii ya Uru watu walikuwa wakijitawala, walikuwa hawana shida, na utaratibu wao ulikuwa ni kwamba katika vijiji vyao walikuwa wakishapitisha maamuzi hayo, ina maana maamuzi yakishapitishwa katika vijiji yanakusanywa na kisha yanakwenda kuchambuliwa huko juu. Na walikuwa na mfumo mzuri wa mawasiliano kiasi kwamba waliweza kuwasiliana kutoka kijiji kimoja hadi kingine, na hata habari ikaenea nchi nzima, wote wakajua kwamba watu walijadili nini katika kijiji fulani. Kama kijiji kilionekana kupingana na vijiji vyote, basi kilielimishwa kuhusu jambo fulani ambalo vijiji vingine vyote wamelipigia upatu, halafu kijiji hicho kikalipinga. Watu walikuwa wana ushirikiano sana kiasi kwamba walikuwa ni waelewa, wakielimishwa faida na hasara ya baadhi ya mambo ambayo wanayajadili katika vijiji vyao, walikuwa wanaweza kukubali, walikuwa wanaweza kustahimili na kuridhika kutokana na maelezo ambayo wanakuwa wamepewa katika suala hilo ambalo linakuwa linakisibu aidha kijiji fulani cha wenzao au nchi, ambalo hilo jambo linakuwa limejadiliwa na vijiji vyote, lakini hicho kijiji watu wakiona kwamba haifai wakapinga, wakielimishwa walikuwa wana uwezo wa kuelewa na wakajua ni nini kinazungumziwa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa simulizi hii, ikumbukwe kwamba hii ni simulizi fupi ya kijiji ya nchi ya Uru na tafrani isiyojulikana. Katika kijiji hicho ambacho kinakuwa kimepinga mambo ya vijiji vingine, yani nchi nzima imejadili, vijiji vyote vimekubaliana, mikoa na wilaya zote, alafu kukaonekana kuna kijiji kimepinga, wakakielimisha, kikishaelewa, basi nacho kilikuwa kinapewa nafasi ya kukaa na kujadili kwamba je, kama tumeelimishwa, tumeelewa kuhusu swala la kitaifa ambalo limetokea na wananchi wenzetu kwenye vijiji vyote vya hii nchi wamekubali, sisi tumebaki kama tunapinga. Sasa je, tunafanyaje ili kuweza kukubaliana na hiyo hoja ya wenzetu? Basi hao watu walikuwa wakikubaliana na wakisema kwamba kwa sababu wenzetu wamekubali, nchi nzima, vijiji vyote, wilaya zote na mikoa yote, basi na sisi hatuna budi kukubali, kwa maana ya kwamba hili jambo litakuwa halina hasara, kwa sababu haiwezekani jambo liwe na hasara halafu likakubalika na nchi nzima. Walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walikuwa wakijiamini kwamba wananchi wa nchi ya Urua walikuwa ni wananchi wenye busara na wanaotumia akili. Kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi kutokana na kwamba kilichopitishwa na vijiji vingine katika nchi nao walikipitisha. Wakasema waone faida itakayokuja, na endapo kama itakuwa ni hasara au itasababisha madhara, basi hicho kijiji kilichopinga kilikuwa kinaruhusiwa kuandika mswada na kuutuma kitaifa ili uweze kujadiliwa kwamba sisi tulipinga jambo fulani, mkatuelimisha, mkatuambia lina faida, lakini sasa tunaona kwamba kuna hasara kubwa. Sasa je, kuna tatizo gani? Je, tufanyeje ili tuweze kuepukana na hili jambo? Na hapo ndipo mfalme wao alipotoa katika nchi hiyo nafasi ya kila kijiji kujadili hicho kitu ambacho kimekuwa ni tatizo, ambacho mwanzo walikubaliana kama nchi nzima, kijiji kimoja kikapinga, lakini wakawaelimisha watu wa kijiji hicho, wakakubaliana, lakini baadaye ikaja kuonekana kwamba hicho kitu ambacho kilipingwa na watu wa kijiji kimoja kimeleta madhara. Kwa hiyo watu hao wameandika hayo madhara na kuyatuma tena kujadiliwa kitaifa kwa kila kijiji, ili kuweza kuona kama kulikuwa kuna tatizo lolote ambalo lingeweza kuendelea katika kijiji hicho au katika nchi hiyo. Basi watu wa nchi ya Urua waliendelea na maisha yao hayo, maisha yenye busara, maisha yenye upendo na amani. Kukapita zama na enzi mbalimbali, kukapita wafalme na viongozi mbalimbali. Lakini mwaka mmoja aliondokea mfalme mmoja ambaye alikuja kuwafanyia jambo ambalo lilikuwa kama mshtuko mkubwa sana katika nchi hiyo. Hilo jambo lilikuwa ni tafrani isiyojulikana. Maana mtu huyo alipokuwa mfalme, baada ya kuapishwa kwamba sasa yeye atakuwa ni mfalme, akawachagua wenzake ambao wangeweza kuongoza. Na baada ya kuwachagua watu hao, akamchagua mtu mmoja wa sheria ambaye alikuwa anasimamia masuala ya demokrasia. Ina maana kwamba vijiji wakiwa wanajadili mambo mbalimbali, wakiwa wanajadili kimikoa na wakiwa wanajadili katika wilaya zao, ina maana huyo mtu ndo alikuwa anapokea maoni, alikuwa anapokea mapendekezo na kisha kuyaweka pamoja. Anapoona kwamba nchi nzima wamekubaliana, basi aliandika kwamba swala hili limekubalika katika nchi yetu ya Urua, sasa mfalme na alitekeleze. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata katika zama na falme nyingi zilizowahi kupita. Lakini mfalme huyu aliyechaguliwa, alichaguliwa mfalme ambaye akawateua watu na kisha hakuwasimamia kama wenzake ambavyo waliweza kuwasimamia. Historia ya nchi hiyo ilikuwa imeandikwa, lakini ikawa imepuuzwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mfalme akawa yeye anawaza kujifaidisha yeye mwenyewe na wala sio kusimamia viongozi. Ina maana sasa kila kiongozi wa nchi akafanya jambo ambalo aliona yeye linamfaa. Na kwa sababu hiyo basi alipochaguliwa yule tarishi wa kisheria ambaye huyo ndo alikuwa anasimamia na kukusanya maoni yaliyotoka katika mikoa, wilaya na vijiji mbalimbali katika nchi hiyo, huyo mwanasheria akaleta sheria ambayo ndiyo ilikuwa tafrani isiyojulikana. Inaitwa Nchi ya Urua na Tafrani Isiyojulikana. Kiongozi huyo baadaye alikuja akaleta sheria kwamba Kama kuna tatizo au jambo lolote limetokea katika kijiji fulani au katika wilaya, mkoa fulani au katika taifa zima la Urua, basi kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba wale wote wanaotakiwa kwenda kutoa maoni ya jinsi ya kutatua tatizo au jinsi ya kupendekeza jambo fulani la kutekelezwa katika muundo wa uongozi, basi walitakiwa waende wakapimwe kwanza ili waone kama wanajua sheria kweli na wanaweza kutoa maoni yaliyo sahihi. Basi watu wa nchi ya Urua hawakuona kama ni tabu sana kuweza kwenda kupimwa, kwa sababu walijijua kwamba wale ni watu wenye busara na wale ni watu ambao wanauelewa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea katika ile nchi. Isitoshe, kulikuwa kuna wazee ambao walikuwa wana historia kubwa sana na ile nchi. Kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi kabisa, maana walijua kwamba kwa namna yoyote iwavyo, maswali watakayoulizwa ili kuwapima kama wanaweza kutoa michango yenye kuleta tija katika nchi yao, ina maana hayo maswali watayajibu, kwa sababu walidhani huenda wataulizwa kuhusu historia ya nchi yao na jinsi gani wenzao walivyokuwa wakiyatatua matatizo hayo. Lo salale, kumbe haikuwa hivyo. Watu waliambiwa kwamba waende mikoani. Ina maana kama unataka kutoa maoni kuhusu tatizo au jambo lolote linalohusu nchi yako, basi ulitakiwa kwenda katika makao makuu ya mkoa wako ili uweze kufanya huo utaratibu wa kupimwa na kisha kufahamika kama unaweza kweli kutoa maoni yenye tija au hauwezi kutoa maoni yenye tija. Basi wananchi wa Urua wakapoteza sana muda, wakaacha uzalishaji mali, wakaacha kulima, wakaacha familia zao. Wale wote waliojiamini kwamba wangeweza kutoa maoni wakakusanyika katika makao makuu ya mikoa yao, kila wananchi na mkoa wao, kwa ajili ya kwenda kufanya huo utaratibu wa kupimwa na kuonekana kama wana uwezo kweli wa kufanya jambo ambalo linaweza likawa na tija katika nchi yao. Lakini jambo lililowashangaza ni kwamba walipofika kule, wengi waliulizwa maswali ambayo hayahusiani na nchi yao. Wengi wakaulizwa maswali ya kisheria ambayo hata hawakusomea hiyo sheria, na sheria yao ilikuwa tayari imeshawaweka kwamba ni watu wenye demokrasia, na ina maana kila kitu kinachoendelea inabidi kijadiliwe kwa ngazi ya vijiji, kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mikoa, na kisha kikisha kubalika hicho kitu kinakwenda ngazi ya taifa. Lakini kutokana na hali hiyo, ina maana wakaulizwa maswali ambayo yalikuwa ni tofauti kabisa na mambo hayo. Na baada ya hapo wakachujwa wengi sana, wakawa wameondolewa. Kwa hiyo jopo likabaki na watu wachache sana ambao waliaminiwa kwamba wanaweza kutoa maoni. Sasa hapa ndipo tafrani isiyojulikana inapoanza katika nchi ya Urua, kwa sababu suala hili liliwafanya watu wadhani kwamba huenda yule tarishi wa sheria anayesimamia mambo haya katika nchi hiyo atakuwa na maslahi fulani na hao watu ambao amewaweka. Wengine wakadhani kwamba huenda huyu mtu ambaye ni tarishi wa sheria atakuwa na matatizo katika maamuzi yake. Basi watu wengi wakawa wakilalamika, lakini hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kuwasikiliza. Siku moja ikatokea siku kwamba yule tarishi wa sheria ambaye ni mkusanya maoni aliyewapima wale watu wanaoweza kutoa maoni yenye tija akasema, inatakiwa mwende mkajiendeleze kama mtaona inawezekana. Kama mnaona kwamba haiwezekani, basi mnabidi mkae huko, wenzenu watawasaidia kutoa maoni. Sasa hivi maoni yatakuwa hayatolewi kwa ngazi ya vijiji tena, yatakuwa yanatolewa kwa ngazi ya kanda. Ina maana Wale wachache walioaminiwa kwamba wanaweza kutoa maoni mazuri yenye tija kwa nchi, hao ndio waliochukuliwa wakapelekwa katika ukanda, yani ofisi za kanda ambamo mkoa wao upo, na kisha waliwekwa sehemu na kufanya kikao jinsi gani mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo mambo mengi yakawa yanaamuliwa tofauti kabisa na vile ambavyo imetarajiwa. Watu wengi wakawa wanapinga, lakini haikusaidia kitu. Wale watu walioonekana kupendwa sana, walioonekana kwamba wanaweza kupewa vipaumbele, wale wenye changamoto mbalimbali ambao mwanzoni katika vijiji vyao walikuwa wanapewa nauli ya kwenda sehemu za mikusanyiko ili na wao watoe maoni yao kuhusu wao jinsi walivyo, wale watu ambao ni watu wenye ulemavu, basi watu hao wachache sana waliweza kwenda, bali wengi walibaki. Suala hilo likasababisha watu wengi wa nchi ya Uru waanze kuwafungia watu wenye ulemavu, kwa maana ya kwamba hawaruhusiwi hata kwenda kujihusisha na mambo ya siasa ya nchi hiyo, kwa sababu tayari mambo yameshaharibika. Urua na tafrani isiyojulikana. Basi huyo tarishi wa sheria alionekana akiwalazimisha sana kwenda kusomea sheria, ambapo si kila mtu anaweza kuwa na fani hiyo. Lakini watu wengi walipofuatilia wakaja kugundua kwamba huyo tarishi wa sheria aliyewekwa hakuwa msomi wa sheria, bali alikuwa msomi wa kada nyingine ambayo alidhani kwamba kada yake jinsi ilivyo ndivyo na kada ya sheria ilivyo. Hapo napo ikawa changamoto nyingine. Kwa hiyo hii ikawa ni tafrani isiyojulikana, na kutokana na kwamba watu wa Uru, watu wa nchi ya Urua hawakuzoea kuishi maisha hayo, basi wakaanza kuandaa jinsi gani ya kufanya mapinduzi kuanzia kwa huyo kiongozi mpaka kwa huyo mfalme, kwa sababu walihisi tayari nchi yao utaratibu umevurugika. Kusema kweli, wengi walipinga sana na wakawaza kwamba itakapotokea mwaka wa kujadili baadhi ya mambo yatakayokuwa yamejitokeza, watu wengi watakwenda na kuhudhuria katika vijiji vyao kujadili kama kawaida, na kisha watampelekea maoni hayo, na akikataa basi watajua cha kufanya. Na kweli ukawa mwaka mmoja wakapata changamoto ya ukame, na kutokana na kwamba wao wanataka wajadili kama kijiji kwamba watajikwamua vipi, lakini tayari kuna watu wameshapimwa kwamba hawa ndio wanaweza kutoa maoni vizuri. Wakaenda hao watu. Wakati wameenda hao watu, huku nyuma kumbe na wanakijiji wakakusanyika wakajadili mambo yao. Baada ya kugundulika namna hiyo, kiongozi akaagiza watu waliokuwa ni walinzi waje kuwatawanya au waende wakawatawanye watu katika vijiji mbalimbali. Na hapo ndipo kulitokea vurugu kubwa na maandamano makubwa, na hatimaye mapinduzi yakaja kutokea. Baada ya kutokea, huyo kiongozi akawa ameondolewa na mfalme huyo akawa ameondolewa, na baada ya hapo akaingia mfalme mwingine aliyezingatia utawala wa kale, ambao huo uliwafanya wale watu wajione ni watu wenye demokrasia tena. Wale waliokuwa wakiwafungia watu wenye ulemavu kwa maana ya kwamba hakuna chochote watakachochangia, kwa sababu sasa hivi, yani kwa kipindi hicho, ina maana kuchangia mpaka mtu apimwe. Wote wakawatoa nje na kuwaambia sasa mnaweza mkaenda kuchangia katika maoni ambayo yatakuwa na tija kwa taifa lenu. Uongozi ukaondoka, uongozi ukaja, maisha yakaendelea katika demokrasia huru na amani katika nchi ya Urua. Japo ilikuwa ni tafrani isiyojulikana, lakini waliweza kuitatua kwa sababu watu walikuwa wakilalamikia gharama waliotumia kuuza mazao, kupiga punda wao, kuendesha farasi wao, Mpaka kufika huko mikoani katika makao makuu, na kisha hakuna chochote kilichotokea. Badala yake wengi wakawa wameenguliwa. Kwa hiyo ambacho kilifanyika, walipindua kwa sababu ya kulipiza hiyo gharama ambayo waliitoa wao kwa ajili ya kwenda kujiandikisha kama watoa maoni, lakini walipofika huko wakapimwa na maswali ambayo hayahusiani kabisa na busara wala mambo ya nchi yao, bali ni sheria zilizotungwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo kutokana na hayo wakawa wameondoa huo uongozi madarakani, wakawa wameuondoa madarakani. Na baada ya kuondoa madarakani uongozi huo, basi kilichofuata wakaendelea kuishi kwa amani kama ilivyokuwa mwanzo. Nchi ya Urua na tafrani isiyojulikana. Tafrani ikaishia hapo, na watu wakawa wamejua kwamba tafrani hii ilikuwa inasababishwa na aina ya ufalme ambao ulikuwa katika nchi yao. Hii ndiyo simulizi ya nchi ya Urua na tafrani isiyojulikana. Ushauri: unapotaka kuanzisha jambo lolote, hakikisha kwanza jambo hilo litakuwa na tija. Hakikisha kwanza ujue kabisa kwamba hilo jambo halitawagharimu watu, hilo jambo halitawaumiza watu. Usianzishe jambo kwa sababu wewe unajua huna uhitaji nalo, ukaamua kuwabana watu kwa sababu tu kwamba wewe hauna uhitaji na hicho kitu unachokianzisha. Usianzishe jambo kwa sababu wewe unaweza kuligharamia, ukadhani kwamba wote wanaweza kuligharamia. Usianzishe jambo kwa sababu kada yako uliyoisomea inakulazimu kwamba uende namna hiyo, ukadhani kwamba kada zote zinakwenda namna hiyo. Na usianzishe jambo ili kuwatengenezea nafasi watu wa kwenu tu na kuwaacha wengine wakiwa hawana ushiriki katika jambo hilo. Na usianzishe jambo kwa sababu ya kumkomoa mtu yeyote, kwa sababu huenda ukifanya hivyo wakakomolewa wengi na kisha wakasababisha madhara makubwa katika aidha uongozi au wakakushushia heshima yako wewe ulioanzisha. Na huu ndiyo mwisho wa simulizi ya nchi ya Urua na tafrani isiyojulikana.